Mtazamaji wa Hazina TV, na kukaribisha katika kipindi hiki maalum hapa Sabasaba jijini Dar es Salaam katika maonesho ya kimataifa ya biashara ya 48 katika viwanja vya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Na leo basi nimebahatika kuwa na mgeni wangu Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro. Yeye kwa bahati nzuri ni mwalimu wangu, anahusika na masuala ya michezo, sanaa na utamaduni. Karibu sana katika kipindi chetu Mheshimiwa.
Asante sana Ben.
Asante sana. Umetembelea baadhi ya maeneo hapa Sabasaba Dar es Salaam, ni kitu gani ambacho umekiona?
Nimepata bahati ya kutembelea maonyesho ya 48 ya Sabasaba hapa Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana TanTrade na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kuandaa maonyesho ya 48 yenye mafanikio makubwa. Nimetembelea banda la Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha yenyewe pamoja na taasisi zake nyingi ziko ndani ya banda hili. Kwa wananchi niwaambie, maonyesho ni mazuri sana. Yana mambo mengi muhimu. Ukitaka elimu, kuipata elimu ya mambo mbalimbali ikiwemo elimu ya kodi, elimu ya fedha, kwa namna gani serikali inafanya kazi, karibu Sabasaba. Ukitaka kuona teknolojia ya mambo mbalimbali ya viwanda, mitambo, mashine na vitu vingine, karibu Sabasaba. Ukitaka kufanya manunuzi, karibu Sabasaba. Ukitaka kuchukua mawasiliano na wazalishaji na wauzaji mbalimbali, karibu Sabasaba. Kuna washiriki zaidi ya 3,000. Kwa hiyo ni maonyesho mazuri sana. Lakini katika banda la Wizara ya Fedha nimefurahi kutembelea kitengo cha kodi. Moja, tunatoa elimu ya kodi. Na unajua kodi ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Katika elimu ya kodi nimetembelea na nimepata elimu kwa namna gani misamaha ya kodi inaweza katolewa. Na moja kati wanufaikaji wa msamaha ya kodi ni wadau wote wa michezo ambao kupitia sheria iliyotungwa ya fedha mwaka huu tumepata msamaha ya baadhi ya vifaa vya michezo. Na kwa kuanzia mtambo wa VAR ambao umefungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari umeshafungwa, tayari watu wameshapewa mafunzo. Serikali imesamehe kodi ya mtambo ule ili wapenda michezo waweze kunufaika. Sasa mambo kama hayo unakuja kupata elimu hiyo kama hapa. Tumeona kitengo cha utatuzi wa migogoro ya kodi, mediation. Kwa hiyo watu wajifunze, kumbe ukiwa na mgogoro wa kodi, changamoto za kikodi, kuna kitengo kinachoweza. Lakini kuna kitengo cha budget. Kwa namna gani budget ya serikali inaandaliwa mpaka kupitishwa. Elimu hiyo uhitaji kwenda bungeni Dodoma, njoo Sabasaba utaiona. Kuna taasisi za elimu, Institute of Accountants ya Arusha, Tanzania Institute of Accountants, chuo cha mipango na taasisi nyingine za elimu ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha zinatoa elimu bure kabisa. Hata ukitaka kujiunga na taasisi hizo unajaza fomu hapa hapa na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo niwakaribisha watu wa aina zote kuja kutembelea maonyesho ya 48 ya Sabasaba ambayo yalipata bahati ya kufunguliwa na Mheshimiwa Rais Nyusi wa Msumbiji.
Ni Mheshimiwa Damas Ndumbaro, umeona namna gani michezo ulivyoisimamia vizuri na inaleta tija sasa hivi, watu wamechangamka, nchi imechangamka, nchi ina amani. Unadhani sekta yako ina mchango gani sasa wa kiuchumi?
Sekta ya michezo ina mchango mkubwa sana kiuchumi. Tukiangalia ni sekta ambayo imeongoza kwa miaka mitatu mfululizo kwa kukua kiuchumi. Mwaka juzi ilikuwa kwa asilimia 19.6. Mwaka jana imekuwa kwa asilimia 17.7. Sasa ukiona sekta ndio inaongoza kwa kasi ya kukua kwa uchumi, hiyo sekta ni muhimu sana sana sana. Sekta ya michezo, utamaduni na sanaa zimeajiri zaidi ya watu milioni 4, ajira za moja kwa moja. Ni ajira kubwa sana sana sana. Naangalia ajira nyingine, watu kama kina Diamond, yeye mwenyewe kajiajiri, lakini kaajiri na watu wengine kwenye mziki, lakini kwenye chombo cha habari, Alikiba hivyo hivyo. Sasa wale wako wengi sana.
Ukienda kwenye mpira huku, kila timu ya mpira ni kiwanda cha ajira, iwe ya daraja la chini, iwe ya daraja la juu. Sasa hizi nazo mchango wake kwenye uchumi wa nchi ni mkubwa sana. Angalia vilabu vyote vya Premier League vinalipa pay as you earn kiasi gani? Ni kubwa sana. Kodi ya mapato ni kubwa sana. Kwa hiyo mchango wa sekta ya michezo katika uchumi wa nchi ni mkubwa sana. Uwanja ule wa Benjamin Mkapa una host mechi nyingi sana za kimataifa. Kila nchi inayokuja inakuja na dola, haiji na shilingi, inakuja na dola. Nchi kama Morocco ikija hapa kucheza mechi, kiwango cha chini kabisa utakachotumia ni dola 300,000. Zote hizo zinabaki hapa nchini. Tuliona Simba alicheza African Football League. Kwa kushiriki African Football League, mechi moja Simba alilipwa dola milioni 1. Lakini wale walio, kwa sababu tulifanya ufunguzi hapa, wafunguzi wale walitumia dola milioni 3. Kwa ile mechi moja ambayo ni ya ufunguzi, kama nchi tulipata dola milioni 4 kwa tukio la siku moja. Ndipo uone kwa kiasi gani sekta ya michezo inachangia katika uchumi na pato la nchi.
Tunaona pilika pilika zinazoendelea sasa hivi, kwa mfano masuala ya usajili, masuala ya hizi timu maarufu hizi tatu na nyingine ambazo unaziongoza. Wewe hii katika kuleta amani ya akili na kadhalika, unaichukulieje ukiwa pale kwenye kiti chako?
Sasa hiyo ndio ladha ya michezo. Yaani ni kama vile pilipili katika chakula. Kuna mtu anaweza akasema ni mbaya, lakini kuna mwingine kule kuwasha ndio anakofurahia. Raha ya michezo ndio hiyo sasa. Kila timu inakuja na mikakati ya kujiimarisha. Sasa kwa mikakati ile ya kujiimarisha ndipo unaweza kuleta hamasa, mvuto na hatimaye kuwafanya wapenzi wa hizo timu, hata wapenzi wa timu pinzani wajae viwanjani kuwaona wachezaji wapya. Ziko timu zinabadilishana wachezaji, utasikia huyu kaenda huku, huyu kaenda huku. Ndio mpira unavyotaka, ndio michezo inavyotaka. Ila sisi kama serikali tumejipanga kuratibu, kusimamia na kukuza michezo kwa maelekezo thabiti ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, sekta yako imekusanya vijana wengi sana, na sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka ujao uchaguzi mkuu wa nchi. Na katika bajeti ya mwaka huu tumeweka bajeti pia kwa ajili ya kufacilitate, yani kuwezesha hii michakato yote kufanyika. Wito wako kwa vijana ambao kundi kubwa katika kushiriki kwenye uchaguzi ukoje?
Wito wangu, ile kauli ya vijana viongozi wa kesho imepitwa na wakati. Vijana ni viongozi wa sasa. Kwa hiyo vijana wanapaswa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Moja, kwa kugombea nafasi mbalimbali katika ngazi hiyo, lakini pili, kwa kuhakikisha kwamba wamejiandikisha na wanakwenda kupiga kura kuwachagua viongozi watakaowaongoza katika ngazi za serikali za mtaa, katika ngazi za vijitongoji na katika ngazi za vijiji, kwa sababu kule ndiko mipango na mawazo ya maendeleo na kimaendeleo inakoibuka, na vijana ni wazuri sana kwenye kuibua mambo mapya ya maendeleo. Hivyo nawasihi sana vijana wote, wapenda michezo wote, wapenda utamaduni wote, wapenda sanaa wote, tushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa 2024.
Nashukuru sana. Hivi ndivyo anavyomaliza Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, waziri aliyekabidhiwa dhamana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusimamia sekta ya michezo, sanaa na burudani. Ndivyo wanavyokamilisha mahojiano yetu haya kupitia kipindi chetu maalum cha Hazina TV ambacho tunaangazia masuala ya Sabasaba. Na kushukuru sana Mheshimiwa, asante sana mwalimu wangu kwa ajili ya kushiriki kipindi hiki.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Hadi wakati mwingine, mimi ni Ben Mwaipaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali, Wizara ya Fedha. Hadi wakati mwingine, bye bye.